Hatuna international artist East Africa. We don't have that.
Kuna wasanii hapa tunaona wanaenda wanafanya show nje, wanakuwa na award tofauti tofauti.
Kusaidia kuliko ndugu mia oya ya. Hata nikitaja kwa sababu pia sikupewa credit yataonekana ndo yale yale. Ndo
Mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, asante sana kwa sababu umechagua kuwa na sisi. Au sio bana, shout mingi kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe pale mjini YouTube. Kama hujafanya hivyo inabidi ufanye hivyo. Mimi naitwa Victor Brown, au sio bana. Leo tupo na exclusive interview na miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri pia kwenye industry ya Bongo Flava. Jina lake anaitwa Innocent, wengi wanamjua kama Centano, a boy from Kigoma. Mara ya kwanza kabisa alitambulishwa kwenye industry kupitia ngoma ya Chemical, au sio bana, inaitwa I'm Sorry Mama. Alipiga bonge moja la chorus na vitu kaa hizo, akaondoka mjini. So leo tupo naye, endelea kustick na sisi, tunazo story nyingi za kupiga naye kuhusiana na maisha yake ya muziki. Tayari tuko na mnyama Centano mwenyewe. Oya, inakuwaje?
Sema niko poa kabisa.
Au sio? Mwaka 2024, leo ni mwezi wa tatu. Umeupokeaje kwanza mwaka na vitu kaa hizo?
Kwangu mimi nafikiri mwaka umeanza vizuri sana. Niko na ngoma ambayo imeanza kufanya vizuri peke yangu. Kwa hiyo kwangu mimi mwaka umekuja vizuri kabisa.
Okay, poa. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Wakati umepiga ile chorus ya Chemical, I'm Sorry Mama ambayo ilifanya vizuri pia. Baada ya hapo ulikuwa signed kwenye lebo ya Kazi Kwanza, si ndio? Then baadaye tukaona umetoka. Nini hasa kilitokea mpaka wewe ukatoka kwenye lebo na then ukaanza kufanya mitikasi pengine?
Kwangu mimi nafikiri nilikuwa signed kabla hata sijawa nimetoa ile ngoma kwa sababu ile ngoma ilitoka tayari nikiwa niko signed. Sasa kilichokuja kufanya baadaye nikaondoka ni vile ambavyo unakuta kwamba ndani ya lebo kile ulichotarajia kukikuta sicho ambacho kinaendelea, kwa sababu mwanzoni kabisa unajua mnakaa chini mnakubaliana, okay, tutafanya hivi na hivi na hivi, unaona yes, hii plan ni nzuri, then una sign, and then baadaye ukienda wanakuambia itabidi tukupe miaka miwili mitatu. Like serious, miaka miwili mitatu alafu mmeshaniweka under pressure. Unajua ile chorus ilikuwa ni kubwa sana ile I'm Sorry Mama ilikuwa ni chorus moja kubwa sana na kila mtu alikuwa ana mategemeo makubwa sana bara pale, and then unapokuja kuambiwa tena inabidi ukae kama miaka miwili mitatu alafu mtaani tayari unaishi under pressure, na kuwa sio kitu, hakikuwa kitu kizuri kwangu, so nikaamua ni sign out. Na nafikiri pia niliona kitu kama hicho mbali, kwa sababu baada ya hapo hakuna kilichoendelea tena kwenye ile lebo.
Okay. Na kulikuwa kuna mkataba umesign, manake ukitaka kuondoka labda kuna ile kuvunja contract na vitu kama hizo.
Yes, mkataba ulikuwepo actually, kwa sababu pia ilitakiwa nikiwa navunja mkataba makubaliano ilikuwa ninatakiwa nilipe milioni 100, lakini pia nilitakiwa nilipe gharama zote ambazo zimeshatumika kwenye kufanya kazi zangu. Lakini sasa kwa sababu sikuwa nimeanza kufanya kazi rasmi ambazo ni za kwangu, hakuna kazi hata moja ambayo ilikuwa imeshatoka ambayo ilikuwa iko chini yao. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi zaidi kuterminate mkataba kwa sababu hizo. Ile milioni 100 ilikuwa haiwezi tena kufanya kazi kwa sababu hatukuwa tumefanya chochote mpaka wakati huo.
Hapa hapa kwenye lebo sasa hivi pia hayo mambo tunaona yanaendelea mpaka sasa hivi. Msanii anadai kwamba amesimamiwa na management, lakini kuna vitu havijaenda sawa. Sisi tunafeli wapi kama pengine record label zetu za Bongo kwa experience yako?
Kwa experience yangu nafikiri kwanza matarajio ya msanii ndio kitu cha kwanza ambacho huwa kinaturudisha sisi nyuma, kwa sababu hata kama lebo ina invest kwako lazima pia na wewe uoneshe juhudi binafsi. Sasa wasanii wengi wanategemea mara nyingi sana wafanyiwe kila kitu, yani apewe nyumba, apewe gari, afanyiwe kila kitu. Sasa ni mambo ambayo kiukweli kwa level yetu ya muziki bado, yani kwa watu walio wengi ambao wanajitahidi kuinvest. Lakini pia nafikiri labels wanapaswa kujua kuwa unapomchukua msanii, unapomweka kwako, unamweka under pressure, watu wanategemea kuona vitu fulani vinatokea, na wewe pia unapokuwa umejipambanua kama lebo, manake unakuwa uko tayari kufanya hivyo vitu. So usipovifanya inakuwa kidogo inamkata msanii, na hicho ndo kitu ambacho nakiona kina cost lebo nyingi sana, na ndio maana successful lebo mpaka sasa hivi Bongo tunaweza kusema ni moja tu. Umeona? Hizi zingine bado, yani unaona bado, yani bado sana, yani bado watu wanajikongoja sana bado.
Kuna lebo yoyote imewahi kukutafuta mfanye kazi labda mkashindwana ama nini kikatokea pengine?
Actually mimi nafikiri wameshai kuni approach wengi, sio yani mara ya mwisho jana, watu wengi zinazojulikana, zinazotaka kuanza, watu ambao tayari wanafanya, lakini mwisho wa siku mimi huwa nasema kitu kimoja, tuweka mkataba mezani, kwa sababu mimi hujanikuta kwamba kijijini, unajua hujanikuta kijijini au kwamba unakuja kunifundisha mziki, tayari ni kitu ambacho ninakijua na kuna kitu ambacho tayari umekiona ndani yangu, umevutiwa nacho, nataka tufanye kazi. Kwa ukija kwangu sio tena tunatakiwa tuanze kuanza kueleweshana kitu. Lete mkataba mezani ambao una faida kwako na una faida kwangu, lakini mara nyingi tumeshindwana kwa sababu mikataba mingi inakuwa ni biashara kwao, kwangu mimi inakuwa sio biashara.
Okay, back to the business. Kwanza ngoma yako ya Mapenzi au Pesa ilifanya vizuri sana. Najua tutakuja tuizungumzie vizuri, lakini before hapo kuna ngoma ambayo ulifanya na Kusa inaitwa Fall in Love. Ni ngoma kali sana, lakini sijajua kwa nini uliamua kuipandishia ngoma nyingine ambayo ni Mapenzi au Pesa, alafu hii ni kama ikapotea kabisa. Kwa nini ulifanya hivyo? Pengine hata video pia haukufanya.
Kwanza kabisa watu wasichokijua, Fall in Love ilikuwa ni ngoma ambayo before niliiachia nikiwa na Asboy. Ilikuwa ni ya kwanza kabisa na tukashoot na video, lakini before nifanye kazi na Asboy kwenye huo wimbo nilimcheki Kusa kwanza kwamba bwana kuna ngoma hii hapa, na akaikubali akaipenda sana, akasema okay, sema sasa hivi. Kipindi hicho nafikiri alikuwa anafanya, alikuwa yuko busy kidogo kufanya EP yake ile, kwa alikuwa South ana shoot na nini, kwa tukapishana na wakati, nikaamua nimweke Asboy, ngoma ikatoka. Alivyorudi then tukakutana kwenye show, ilikuwa Malindi na Mombasa, tukapata show moja ambayo ilikuwa ni Malindi na Mombasa, mimi na yeye. Kwa tulivyokutana kule akaniambia mimi bado nataka kufanya ile ile. Nikamsikilizisha ngoma zingine akasema hapana, ile ngoma ni bado, kwa sababu yani nishachora kila kitu nishamaliza. Kwa wewe ukibless tu mimi nakutumia kwa sababu nimeshaifanya. Umeelewa? Kwa nikabless tu ikatoka. Wakati ambao nafanya promotion ya ule wimbo kwa push, nikafanya kama challenge tu ya wimbo wa Mapenzi ya Upesa. And actually kwangu haikuwa wimbo. Yani ilikuwa tu ni kitu ambacho nafanya kama tu kituko, yani kama vile nataka kuchekesha tu pap pap, nikaweka TikTok. So kila mtu akawa anauliza hii ngoma inatoka lini? Oh, okay, kumbe Mapenzi ya Upesa ni ngoma eh. Kwa nikarudi tena studio, nikafanya tena, nikaingiza verse, nikaingiza, nika mix, nikamaliza, nikaitoa. Na nilivyotoa ikawa smash hit. Ndio ngoma ambayo naweza nikasema imebeba ID yangu, inanitambulisha kwamba huyu Centano Mapenzi ya Upesa. So unaelewa? Kwa hiyo baada ya kuwa kitu kimeenda, mara nyingi unajua unaweza kuwa una kitu unachokipenda. Kwangu mimi, hata mimi bado napendaga Fall in Love, lakini huwezi kuzungumza uongo kuhusu Mapenzi ya Upesa. Ni smash hit ambayo unaipenda uipendi, ni lazima tu uisikilize kwa ukubwa huo. Kwa hiyo ikabidi nihamishe nguvu zangu zote kwenye kupush kitu ambacho kwa wakati huo kinaenda.
Okay, una plan nayo sasa labda kushoot video au unaona time kama imeenda hivi?
Nafikiri muda umeshaenda. Mimi na Kusa tuna vitu vingi sana vya kufanya apart from this. Nafikiri kuna vitu vingi sana tunaweza tukafanya vizuri kuliko hii. Kwa hiyo muda bado tunao, na nashukuru kwamba hajastaafu, sio mzee, ni kijana kama mimi. Mimi mwenyewe ndo kwanza kama naanza hivi. Kwa hiyo bado tuna vitu vingi vya kufanya, tutafanya tu hapo mbeleni, nafasi zipo wazi.
Okay, Mapenzi ya Upesa kama ulivyosema ni smash hit. Imefanya vizuri sana. Challenge TikTok zimekuwa ni nyingi vibaya mno. Nataka tu tuzungumzie mafanikio hasa ya ngoma, imekubadilishia vipi maisha yako, imekupa connection gani na vitu kama hivyo.
Mapenzi ya Upesa bwana ilikuwa ni smash hit kwanza kabisa. Ni ngoma ambayo mafanikio nambari moja kwangu mimi ni kupata ID yangu. Unajua zamani ilikuwa ni lazima mtu anahitaji Centano lazima arudi kwanza kwenye I'm Sorry Mama, lakini baada ya Mapenzi ya Upesa vitu vimebadilika. Ni watu wanamtaja Centano, mapenzi au pesa, akiwa na ngoma yake, na nashukuru kwamba ni ngoma ambayo nimefanya nikiwa peke yangu. Nimefanya kuanzia production mwenyewe, beat, nimefanya kila kitu mwenyewe mle ndani, kuanzia mixing na kila kitu mpaka kudistribute. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenibeba kwa ukubwa huo sana ni kwangu mimi. Apart from that connection nilizozipata ni nyingi sana, lakini zaidi ya connection kwangu mimi nasema imenipa kujiamini mwenyewe, kwa sababu mwanzoni ujue kitu ambacho naamini kilinichelewesha sana ni kuamini ni lazima watu wakushike mkono, Wakubebe, wakupeleke wapi na wapi ndio uweze kufanikiwa. Lakini Mapenzi ya Upesa ilinionyesha njia tofauti kwamba sikiliza, unaweza kukaa mwenyewe ndani ukafikiria, ukachekecha Watanzania wanataka nini, na ukifanya kitu wanachokitaka Watanzania watakubeba wao. Kwa ndo kitu ambacho Mapenzi ya Upesa kwa sehemu kubwa imenifunza na nakifanya na nafanikiwa kwa ukubwa kabisa, kwa sababu ukiangalia baada ya Mapenzi ya Upesa kuna Mishemishe. Mishemishe ni ngoma ambayo imeshanipatia shows zaidi ya 5 Nairobi, sio tu Tanzania. Nairobi, sijui unaenda Malindi, unaenda Mombasa, kote huko unaenda Nakuru. Hiyo ni nchi ya watu ambayo acha tu kusema kwamba labda ulienda big city, unaenda mpaka mikoa ya pembeni, watu wanasikiliza ngoma hiyo. So unaelewa? Ukija kwenye Peke Yangu pia ni ngoma ambayo inapita humo humo, ni ngoma ambazo zinakuwa kama motivation songs, zinaimba sana maisha ya watu. Ni ngoma ambayo zote ziko inspired kutoka kwenye Mapenzi ya Upesa.
Okay, nikurudishe kidogo hapo kwenye Mapenzi ya Upesa. Ilikuwa kubwa, mimi najua wasanii kibongobongo, mfano sasa hivi msanii anaweza akasikia ngoma yako akaipenda akatamani kufanyia remix. Mfano Dayo na wimbo wake imeleta kwamba Rayvanny kama anataka kusafia upepo na vitu kama hizo. Kwa upande wako ikoje? Mna msanii yote ambaye alikutafuta pengine mfanye remix?
Kuhusu watu kuni approach kwenye remix, actually watu wameni approach wengi na wamefanya watu wengi sana. Isipokuwa sasa mimi mara nyingi ninachokiamini ni kitu kimoja. Hukuwahi kunitafuta before kabla ya hii kazi. Hujawahi kunisupport kabla ya hii kazi. Kwa nini unataka kufanya hii? Ni kwa sababu ya manufaa yako wewe kwanza. Leta spreadsheet mezani. Lete mkataba ambao najua ndani yake mimi naenda, kwa sababu wengi wakifanya wanataka kuchukua hii kazi waweke kwenye channel zao, kitu ambacho mwisho wa siku kinaenda kuwasaidia wao zaidi kuliko kunisaidia mimi. Kwa hiyo kuna wasanii zaidi ya 4 ambao walifanya, lakini tukashindwana kwenye spreadsheet. Nikamwambia itabidi mzuie hiyo kazi, kwa sababu mwisho wa siku najua baada ya hapa mimi na nyie hata mawasiliano, hata simu zangu sometimes mtakuwa hamwezi kuzipokea. Kwa hiyo to me, kwa vyovyote vile itakavyokuwa, lazima nijue napata nini na nufaika na nini kwenye hii kazi, vinginevyo hapana. Kwa hiyo tulishindwa na hivyo.
Lakini wengine wanaona kama inawasaidia kuwapushi, kuongeza mashabiki na nini kutoka upande wa pili. Wewe hiyo haujaiona kama opportunity?
Hicho kitu sikiamini hata kidogo. Kwangu mimi nafanya kazi zaidi na imani kuliko chochote. Nimekuwa nafikiri 2016 ndo tulitoa Msori Mama. Baada ya hapo nafikiri hapa kati nime struggle sana sana, ni mpaka kufikia hapa nilipo. Ingekuwa ni kitu ambacho kinasaidia, mtu angekusaidia tu kabla akajua, wewe msanii mkali, kwa sababu tuna wasanii wengi ambao tunapishana level, tunakutana sana na mtu tu anakuambia wewe ni noma ujue, lakini hawezi kukusaidia. Wewe unapofikia muda ambao kuna kitu umekifanya ndo anakuja, that means hiki kitu kinamsaidia yeye zaidi kuliko wewe. Watu kitu ambacho hakijui, kwa sababu kwa mfano unapopandisha kazi yangu kwako, hii maanake ni subscribers wanapanda kwako, sio kwangu. Kesho kesho kutwa ukiachia wimbo watu wataona, lakini kwangu mimi hawaoni. Unakuwa umenisaidiaje? Ulinisaidia tu nione mara moja, afu kwenye wimbo wangu mwenyewe tupandishe kwangu. Hiyo ndo inakuwa inanisaidia zaidi.
Okay. Katika kuendelea kuamini katika wewe, umetoa pia project nyingine ambayo ilikuwa ni Mishe Mishe, ilifuatia baada ya Mapenzi au Pesa. Ngoma fulani hivi ya inspiration. Inahusiana na maisha yako ama uliandikia tu watu?
Kikubwa kwanza kuhusu Mishemishe. Mishemishe chorus yake, ile chorus vile vile inavyoimbwa nimeandika mwaka 2011. Kuna maisha fulani kwa napitia magumu sana sana hapa hapa Dar es Salaam hapa. Kwa sababu mimi nilikuja Dar es Salaam nafikiri ilikuwa 2011 na nilikuja kwa ajili ya kusoma, lakini ikashindikana. Kwa hiyo kwenye kuhangaika na nini, unaenda kwa ndugu, unaenda kwa jamaa, unaenda kwa marafiki, lakini mwisho wa siku nafikiri kwa sehemu kubwa marafiki ndo walikuwa watu wanaonisaidia zaidi kuliko ndugu. Na ndio maana unaona hata kwenye bridge ya ule wimbo anasema bora rafiki moja anayekusaidia kuliko ndugu mia, oya ya mabonde na milima mwenzangu tumepitia, mimi nakufagilia. Simply because nilikuwa na ndugu wengi sana kipindi kile na wako vizuri na wako kwenye nafasi za kunisaidia, but hakuna hata mmoja. Yaani kila ukienda kwa hiyo utafanyaje? Kwa hiyo utafanyaje? Alafu anatokea mtu ambaye mmefahamiana siku mbili tu anakuambia da mwanangu tujaribu hiki. Ile ilikuwa ni bora zaidi kipindi kile kuliko hivi. Kwa hiyo baada ya kuona Mishemishe nini Mapenzi ya Upesa imetembea vizuri, nikaona okay, kumbe inspiration zinaweza kufanya kazi vizuri. Nikaja na Mishemishe na Mishemishe ikawa kubwa sana.
Okay. Wakati unajua kutengeza hit sio kazi rahisi. Wewe ulitengeza hit, wengi wanatengeza hit alafu Wanapotea, yani hata wakijaribu kurudi tunaona wana struggle sana, yani anakuwa kama anaanza upya, inawa stress. Wanasemaga one hit wonder, au sio bana? Unatoa tu nyimbo moja inakuwa kubwa. Wewe hicho kitu akikukuta stress kama hizo?
Baada ya Mapenzi ya Upesa, kwa sababu Mapenzi ya Upesa ni ngoma ambayo kwanza sikuiandaa. Si ngoma ambayo niseme kwamba nilistruggle sana kuiandaa. Ni ngoma ambayo nilijisikia tu, yani just nafikiri kwa saa 11 alfajiri sina usingizi, nimeamka nimeenda studio. Nimefanya tu yani kwamba okay, acha nichekeshe watu, nifurahishe watu, nifanye kitu fulani ambacho kiko tofauti na muziki wa bongo unavyokwenda. Na ilikuwa hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa stress kwa sababu nina uhakika kabisa kitu ambacho nimekifanya ni vitu ambavyo naweza kuvifanya kwa urahisi zaidi kuliko kuandika vitu vingine vyote. Na kwangu mimi siku zote huwa naamini nyimbo zangu zote ni nzuri. Zote huwa ni nzuri isipokuwa kutengeneza hit. Hit wanatengeneza raia huko sasa, mashabiki ndio wanaotengeneza hit, kwa sababu unaweza kutengeneza wimbo mkali ila kama haujawafikia raia, hiyo haiwezi kuwa hit song. Never. So kwangu mimi hit song walitengeneza wao, mimi nilitengeneza wimbo, na ndio kitu ambacho mimi wanafanya. Natengeneza wimbo ambao najua kabisa huu wimbo ni mkali sana, na ndio maana mimi ukiangalia katika wasanii ambao hawana series ya release nyingi sana, mimi naweza kuwepo. Yaani mara nyingi sana najitahidi sana nifanye kila wimbo unaokuwa nautoa, najitahidi sana kuumiza kichwa sana. Yeah.
Okay. Kwenye hit song hapo mtaani wengine wanaamini katika views. Ngoma ikiwa na viewers wengi manake imetembea, ni hit, ndio watu wanatafsiri hivyo. Wengine ikifanya vizuri labda mtaani, bodaboda, wapi. Wewe kama msanii, kwa sababu pia wewe ni artist unafanya ngoma, unaamini kwenye viewers?
Naamini kwenye viewers pia. Siwezi kuacha kuamini kwenye viewers, lakini mimi naamini zaidi mtaani kuliko sehemu nyingine yoyote, kwa sababu ili swala la numbers online watu wanaweza kuwa wanakutazama lakini mbali sana. Unajua kuna ile ambayo unakuta watu wamekutazama 600,000. Tanzania ina watu zaidi ya milioni 40 na huko, si ndio? Wewe umetazamwa tu na watu 600,000, milioni 6. Ngoma kweli ni kubwa, lakini huku mtaani hujai kutembea ukakutana na ngoma, hujai kukutana na mtu yote anaimba wimbo wako. Hiyo inawezekana kwamba kuna uwezekano mkubwa raia 10 wanakusikiliza wako Dar, kuna raia 20 wako zao Morogoro, kuna raia 15 wanakusikiliza wako Mwanza. Kitu ambacho hata ukisema kwamba okay, nataka kwenda kufanya hata show, ni ngumu sana kupata watu. Lakini pale ambapo unakuwa umefanya kazi, unakutana nao mtaani, huwajui watu hawakujui, lakini wimbo wako wanaimba, una uhakika kabisa kwamba okay, huu wimbo kuna mahali umefika. Mimi kuna sehemu nimeenda bro, hata magari hayafiki. Kuna kisiwa kimoja huko ndani ndani sana, sijui wapi huko, kama Mwanza ndani ndani sana huko, kama unaenda Bukoba. Kule hata magari hakuna, watu wanaimba wimbo yani kama wa kwao. Watu hawakujui, watu inabidi wakuangalie kwenye picha, afu wakuangalie useme ndo yeye huyu, unaelewa? So hivyo kwangu mimi kwenye views naamini, lakini kwenye views siamini sana kama anavyoamini mtaani. Ngoma ikienda mtaani kwangu mimi hiyo inakuwa ni ngoma kubwa zaidi.
Comment ya Barnaba ina maana gani kwako mpaka ukaamua kuichukua kabisa, ni ukasema sasa hii ndo yenyewe?
Barnaba bwana, Barnaba ni huwa tunamuita father mshua wa new generation, wengi tunamuitaga baba kwa sababu ni mtu ambaye mara nyingi sana amekuwa akitusupport pale ambapo inawezekana. Amekuwa ni mtu ambaye kama unafanya kitu kizuri atakwambia tu kitu ni kizuri, na kama haufanyi kitu kizuri hatakwambia. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ina maana kubwa, na sio tu Barnaba. Nafikiri kuna comment kama mbili ambazo hizi nimetembea nazo mpaka nimeziweka kwenye ukuta wangu ndani. Kuna comment ya Lizer. Lizer ni brother yangu ambaye nafikiri toka struggle zangu zinaanza za muziki Kigoma huko ndani ndani, anajua kila kitu, anajua, anafahamu maisha yangu ya kawaida ya nyumbani, anafahamu maisha yangu ya muziki. So ni watu ambao naheshimu sana kwa kitu ambacho walicomment. Unaelewa? So kwa Barnaba zaidi ina maana kubwa sana kwa sababu Barnaba ni mchoyo wa comment nzuri. Yes.
Hatari. Wewe ni mwandishi mzuri wa nyimbo na naamini pia kuna wasanii ambao umeandikia, lakini kibongobongo msanii hapendi kutajwa kama au hapendi kumtaja yule aliyomwandikia ngoma. Baadaye msanii kama labda wewe umeandika, utakuja useme mimi niandika ngoma fulani, labda anakuja ana mind. Hii kwa nini inakuwa hivi kwenye game yetu ya bongo? Unadhani ni sawa?
Hii si sawa. Nafikiri pia Watu wengi sana nafikiri wanaogopa kuwataja watu kwa sababu ya kushusha credibility zao, kwamba kuonekana kumbe wewe mwenyewe una uwezo bwana, unabebwa, unajua. Lakini hiki ni kitu cha kawaida sana nje huko. Mtu kama Burna Boy, albamu nzima ile ameandikiwa, albamu ambayo imechukua mpaka Grammy. Yes, mle ndani kuna waandishi kibao mpaka Sauti Sol wale wameandika. So, unaelewa. Kwa hiyo hii ni kitu cha kawaida sana kwangu mimi. Kwa upande wa kuandikia wasanii, yes, nimeandikia wasanii sana sana sana. Ikafika kipindi nikasema sitokuja kuandikia tena msanii kwa sababu kama hizo hizo. Hakuna credit, hakuna credit. Yaani hakuna credit na hakuna hela. So unaelewa. Kwa hiyo kwangu mimi ilifikia kipindi ambacho nikasema sasa hivi siandikie msanii ngoma, siandiki. Yaani itabidi ukae chini uniambie unanilipa shilingi ngapi? Hela nyingi, tunaziwe nyingi na sio ziwe kidogo, kwa sababu nina uhakika kabisa kwamba tunachokiandika hapa kinaenda kukupa we maisha. Mimi kinanisaidia nini? Kwa hiyo unakuta kuna muda unamwandikia mtu ngoma, ngoma kali na ngoma inaenda, lakini wewe ukitoa ngoma yako hata kumwambia tu bwana hiyo hapo, hata WhatsApp basi ni share, hata kwenye Insta story tu. Mtu anakuchapa na moto tu ule kwenye WhatsApp pale. Ah, noma sana mdogo wangu, ngoma kali. Unaelewa? Yaani unamtumia kitu sekunde ya pili tu kashakutumia oza, ina maana hata kusikiliza blaza hajasikiliza, yani yuko busy. Oh, wow, wengi sana nawaona, hata wengi ambao nilikuwa nawaandikia sasa hivi naona wana hali ngumu sana. Sana sana sana, na tunatafutana kila siku na sijibu na line yangu ambao wanayo na uhakika nilishabadilisha kwa sababu hizo hizo.
Ngoma gani ambayo unajivunia kwa mistari ambayo umeiandika na ambao sio ya kwako?
Kiukweli hata nikitaja kwa sababu pia sikupewa credit yataonekana ndo yale yale, ndo vile vile, ndo kitu ambacho nimeamuaga tu nikae nyuma ya pazia na ibaki kuwa hivyo, lakini zipo nyingi.
Okay.
Yeah.
Sawa, nakurudisha nyuma kidogo. We na Chemical mlikuwa mna project ilikuwa inaitwa Urithi. Ilitoka ngoma nafikiri pia inaitwa Kilwa na vitu kama hivyo. Baadaye ikapotea kabisa hii project. Ilienda wapi?
Urithi Wetu project ilikuwa ni project ya Mlimani ambayo faculty ya Heritage, na ilikuwa ni project ambayo tulipewa watu wengi sana, sio tu kwangu mimi na Chemical, isipokuwa kwangu mimi ilikuwa ni tofauti kwa sababu mimi tu peke yangu ndo nilikuwa sio mwanafunzi wa UD wala sio mwanafunzi wa ile faculty. Kwa kwangu mimi ilikuwa kitu special. Sasa project ile ilikuwa inasimamiwa na Mlimani na ndo ambao pia imemsaidia mpaka Chemical anaenda kusoma nje, na mimi nilitakiwa niende, lakini mimi binafsi nafikiri nilikuwa na kazi kubwa zaidi ya kuinvest kwenye muziki wangu, kwa hiyo nilishindikana kwenda kwa sababu nilihitaji zaidi muda na muziki wangu.
Nimesikia, nimefuatilia nikagundua kwamba ulianza kwenye rap, si ndio? Watu wakakwambia bana wewe kwenye rap hapa. Pia unafuatilia naamini mpaka sasa hivi muziki wa rap.
Yeah.
Wimbo wa Moni Central Zone unaitwa Hip Hop is Dead, umeusikia?
Sijataka hata kuusikiliza kwa sababu unaniambia hip hop is dead, then still bado you are rapping. Kwa to me that one was siwezi kumsikiliza, sijausikiliza to be honest, lakini nimeona comment nyingi, nimeona mpaka comment alizotoa Madi na nini. The thing is, kitu chochote, yani kitu chochote, hata mwanamke, chochote ambacho ni kizuri na unataka kikupeleke na kikupe furaha, lazima uinvest. Kila kitu kizuri lazima kinahitaji investment yako, kwa sababu wakati unasema hip hop is dead, kuna kina Runya wanafanya maisha kupitia hiyo, wewe mwenyewe pia bado unafanya kupitia hicho kitu, isipokuwa tu ni wao wako wanazuzuka zaidi na mafanikio ya watu wengine mpaka wanajisahau wao ni kina nani, so unaelewa? Kwa sababu sometimes wao wanasema tu timing, yani muda wako kama haujafika haujafika, kama umefika umefika, fanya kazi. Kitu kikubwa ni kwamba wakati mwingine wanasemaga hata kuna muda mishale yote inakutanaga kati, walau mara moja, hata kama itakuwa kwa mwaka itakutana tu sehemu fulani. Kwa hiyo keep rotating, kuna mahali tu utakutana na bahati yako itakubeba.
Okay. Otile Brown bana juzi kafanya interview. Miongoni mwa vitu alivyovizungumza akasema East Africa sisi hatuna msanii.
International artist.
Yes. Wewe mtazamo wako ni upi kama Hatuna?
Hatuna. Hatuna international artist East Africa. We don't have.
Kuna wasanii hapa tunaona wanaenda wanafanya show nje, wanakuwa na award tofauti tofauti.
Yes, inawezekana, lakini award is a business actually. Kwa mtu ambaye hafahamu, lakini award kwangu mimi nachukuliaga ni biashara ambayo kuna muda unaweza ukakutana na mtu yuko kwenye award mpaka wewe humjui, yani ndo kwanza umemuonea hapo.
Na unamwona na mtu anakuja na anaichukua hiyo award. Lakini to me kuzungumzia international artist sio kwa sababu ya shows, sio kwa sababu ya kwamba watu wanapandaga ndege wanaenda nje wanafanya nini. Hizo shows wanazoenda ziko hosted na kina nani, kwa ukubwa gani, kwa upana upi? Kwa sababu unaposema international artist inabidi uwe, yani una uwezo wa kuinfluence kweli, una influence hiyo ya international artist nje ya nchi. Unaona, kwa mfano alitoa mfano mmoja mtu kama Ruger. Ruger amekuja ni juzi tu, yani hana hata miaka 4 5 kwenye game, lakini huwezi kumsimamisha na msanii wote wa Bongo hapa. Uhakika hiyo 100% nakupa. Inawezekana tuna wasanii wakubwa, sio kama hatuna wasanii wakubwa ambao wanaweza kuwa wakubwa kuliko wasanii wa nje, but tunapozungumzia international artist unaweza kukutana na msanii hapa ndani ni mdogo, lakini akienda nje ni mkubwa. Kwa mfano hata mimi tu kidogo, mimi nikitoka Kenya nikienda nafanya kazi na nalipwa vizuri kuliko Bongo. Sio, unaelewa? Kwa hiyo hicho pia kinatokea katika engo hiyo. Mimi naamini 100% kwenye hicho kitu bado hatuna msanii ambaye ana influence hiyo ya kuitwa international artist. Tunayo majina makubwa but international artist bro hapa bado.
Tufanyeje?
Investment ziendelee, lakini pia nafikiri kwenye kutafuta masoko hayo ya international lazima watu wahangaike sana kutafuta hizo connection. Kwa mfano mdogo tunaweza kumchukulia msanii kama Tyla. Tyla ametoka majuzi tu, lakini ile connection yake unaona kuna namna vitu vimeenda. Kuna msanii alikuwa anaitwa Sho Madjozi. Sho Madjozi nafikiri the same management ambayo ina manage Tyla sasa hivi ndo watu ambao pia wanambeba sasa hivi, walimbeba Sho Madjozi kipindi hicho. Unaona those guys wako serious sana na kazi kuliko kitu chochote. Yaani unaona kabisa kwamba kuna namna, it doesn't matter unaimbaje, unaimba vitu gani. Unaweza kuwa na nyimbo ambayo ni kubwa sana but you are not an international artist. Unaweza kuwa na nyimbo ambayo imeenda kote huko nje wapi wapi. Mfano mdogo tu tumzungumzie Mavokali. Mavokali nyimbo yake bro, ukienda kwenye challenge zake ni wazungu tuna wanaijua kokote unakokwenda wewe. Watu wanaijua but still Mavokali bado sio international artist, lakini ilipaswa kuwa ni ngoma ambayo inampeleka pia, yani ngoma yenyewe ni international lakini msanii sio international. So ilipaswa kuwa ni ngoma ambayo kama kweli tungekuwa tuna watu ambao wana macho wanaona, yule Mavokali alitakiwa ashikwe, akamatwe, atulizwe, akamwambia sasa sikiliza tunaenda au mabiti manini kote huko, Mavokali alitakiwa awepo.
Sio noma sana. Wakati tunaenda kumaliza, nataka nijue kitu gani hasa umewahi kukinunua kwa gharama kubwa kuliko kitu chochote kile.
Nafikiri gari.
Gari.
Yes, niliwahi kununua gari kwa 2020, nilinunua Crown kipindi hicho milioni 12. Ilikuwa hela nyingi sana. Alafu ndo yani nilishika milioni 12, sikutumia hata shilingi 10, nikanunuaga gari pap nikaweka. Lakini baadaye nikaja nikaisukuma, nikauza, nikanunua Ractis.
Ilikuwa gari gani?
Hivyo ndo ilikuwa Crown, Toyota Crown.
Sawa. Nikichukua simu yako nikakwambia mfuta application zote ambazo uko nazo ubakize moja, ni application gani ambayo utaibakiza na kwa nini?
Nabakiza TikTok.
Kwa nini TikTok?
TikTok to me it's like a free TV, free media. Ni sehemu ambayo nafikiri imenitambulisha kwa watu wengi sana. TikTok imekuwa ni sehemu ambayo nikiwa na habari yangu naweza nikaipeleka bila kuhangaika, nikiwa na ngoma zangu naweza nikapambana sana zikawafikia. Yaani nina uhakika kabisa kwamba kupitia TikTok tu peke yake nina uwezo wa uhakika 100% kwamba mimi Centano nina uwezo wa kuwafikia watu 1000 ndani ya siku hii moja kupitia TikTok tu peke yake. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nafikiri ni application hata kama ningesemekana okay, sasa hivi hatuuzi simu, inabidi mtu ununue app ndo ukae, yani kama app sasa ndo kama simu. Kwamba sikiliza hii simu ni TikTok tu. Hii ni Instagram tu. Nafikiri kwa sehemu kubwa ningekuwa na TikTok mbili.
Ah, noma sana. Na mtu mwenye tabia gani hawezi kuwa mshikaji wako kabisa?
Mtu anayezungumza sana kuhusu watu, huyo mtu mimi siwezi kukaa naye karibu. Sipendi mtu anayezungumzia kuhusu watu kwa sababu mi binafsi nafikiri nishavuka level hiyo ya kukaa tunazungumzia watu au mtu kufuatilia vitu vya watu. Yaani mtu akishakuwa anajua sana vitu vya watu, sio mwandishi wa habari, ila anajua vitu vya watu. Au huyo mtu sitaki, kwa sababu atajua vya kwangu pia na ataenda kuzungumza vya kwangu pia kwa watu wengine.
Natamani kujua ratiba yako kwa siku ipoje kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mimi bwana, asubuhi mimi mara nyingi sana naamka saa 4, saa 3. Hiyo ndo mida yangu, sometimes mpaka saa 6 kulingana na muda ambao ninalala. Mchana huwa yani the whole day.
Asubuhi mpaka jioni kama sina kazi apart from music, huwa niko tu nyumbani. Jioni ni mazoezi, ikifika usiku kuanzia saa 1, saa 2, na mara nyingi sana niko nafanya live na connect na watu kwenye live za TikTok, Instagram, social media, interviews pia mida ya jioni mara nyingi. Lakini zaidi ya hapo, ikifika saa 4, saa 5 ni studio. Studio masaa 3 tu yananitosha sana. Mara nyingi yani ni masaa 3 4, narudi zangu nyumbani natulia. And then baada ya hapo nikirudi nyumbani kuanzia saa 6, kuanzia saa 7 hapo mimi huwa ni Netflix and chill mpaka saa 9, saa 10 usiku.
Naangalia.
Naangalia tu movies, naangalia movies. Napenda sana movies za Kihindi sababu zina uongo mwingi, yani zimekaa kama movie. Sio, hazijakaa kama uhalisia, zimekaa kama movie. Mtu unapigwa teke, unabilingita mara 5 afu unarudi. Hivyo ndo vitu napenda. Ikitoka hapo nalala, napumzika. Ratiba yangu mara nyingi huwa iko hivyo.
Na natamani kujua unapokuwa unaandika kama mwandishi, unatakiwa uwe kwenye feeling gani ili utengeneze ngoma ambayo wewe unahitaji?
Mara nyingi nafikiri situation zote tatu zinaweza kukufanya ukaandika ngoma nzuri. Na mara nyingi mimi huwa nazitumia zote. Nikiwa normal kabisa siandiki. Na huwa sipati kitu. Lakini nikiwa na furaha sana, nikiwa na huzuni sana, au nikiwa na mashaka sana, huwa naandika ngoma kali.
Okay, sawa sawa. Lakini tuzungumzie Peke Yangu. Imetoka kama miezi 3 iliyopita. Kuna ukimya sasa hivi, lakini pia sijajua plani zako zikoje. Kuna nyingine inakuja soon na nini?
Mi mara nyingi nachokifanya kwenye ngoma zangu huwa kila kitu nakipa muda. Ngoma zangu huwa napenda kuzipa time, kwa maana ya kwamba unaona, kwa mfano wakati nimetoa Peke Yangu nimetoa mwezi wa 12 nadhani. Haikufanya vizuri sana. Haikufanya vizuri, tumekuja mpaka mwezi wa kwanza bado imelala. Ilivyofika mwezi wa pili, kuanzia mwezi wa pili hapa ndo imeanza kuchanganya, imeanza kuamsha, imeanza yani kwa siku sasa hivi naweza kusema inapokea views zaidi ya 10K per day. Unakuja kwenye challenge inapokea zaidi ya challenge 1000 per day kwenye TikTok, na ndio kitu ambacho mara nyingi tunakitegemea sana sisi wengine. Kwa hiyo sasa hivi imeanza kuwa inafanya vizuri. Niko kwenye plani za kuachia ngoma, lakini bado sijaamua kwa sababu bado hii pia nataka kuipa nafasi iendelee kufanya vizuri. Mwisho wa siku ni kwamba muziki ni investment, na investment moja inapokubali inabidi ufocus na hiyo kwanza mpaka uvune. Ukishamaliza kuvuna ndo uachie kazi nyingine. Vinginevyo naweza nikakatisha upepo wa hii, alafu hii nyingine ikashindwa kufanya vizuri.